Hawa jamaa wanatuzuia
Wametuzuia ili wanatusachi na simu. Mpaka sasa hamna kiongozi wa Chadema. Sasa tunachokiomba siku moja. Kama tunazuiwa tuombe mahakama sisi tusiingie, tusiendelee na kesi.
Waendelee wao.
Tutoke mawakili wote, hamna kuendelea na kesi. Hilo ndio neno letu la mwisho.
Uhuni wanaofanya.
Hapa sio shuleni.
Bora mahakama isimame. Yaani mimi nimekuja peke yangu, nasema nimwachie mtu simu namwachia nani?
Muhimili wa mahakama polisi unahusikaje? Muone msajili, muone msajili bana. Sio msajili, tunatoa mawakili wote. Hamna kesi hapa.
Hatuendeshi kesi, watoe polisi ndani.
Hatuendeshi kesi, hamna mawakili wote. Hatuendeshi kesi ya polisi. Wao katika mashahidi 25 sijui 20 mapolisi, alafu mnakuja hapa kutuzuia. Na nyinyi wanufaika na wafaidika wa kesi. Mnakuja kutupangia utaratibu mahakamani.
Sisi sio tuliosema Kingai awe shahidi jamani.
Sasa mtu tunayemwajiri yuko ndani, mmemwacha ndani. Mabosi wake mnatuacha nje. Mnatuambia viongozi tukae nje. Maana yake nini? Na RPC humu ndani ni shahidi. Kwa nini RPC hatuzuii hapa tuwekee utaratibu?
Sheria ilo tangazo.
Kuna siku tumefanya vurugu ndani. Kuna siku tumekataa amri yenu.
Mahakamani hazuii mtu. Mahakamani hazuii mtu.
Mmetuwekea utaratibu kila siku tunaofuata. Kwa nini leo hiyo hivi?
Mahakamani anaingia mtu. Unaona? Hizo sheria mnavunja haki. Mahakamani hazuii mtu.
Tunataka tuongee na mawakili wetu, tuna mambo yetu mapema.
Waandishi wenyewe mnachagua.
Sasa tuzuie tuingize saa 4 mahakama inaanza.
Haya, waandishi 10.
Hili jambo la kesi.
Mnaambiwa kweli mnakasirika. Ambaye sio mwandishi yaani wamegeuka wao mahakama.
Kwetu hapa tuongee nao.
Hawawezi kutunga sheria wa getini hapa.
Katika mashahidi 24, 20 ni polisi. Mpaka kutuhujumu kesi yetu hapa. Toa mawakili tuone kama tuendelee na kesi.
Mwenyekiti Bavicha huyo.
Hamna tena kiongozi kuingia. Ndio kama wanafunzi wa shule sisi. Naibu Kibatala huyu hapa. Mheshimiwa naibu.
Na ndugu, kwa nini anabaguliwa? Kwa nini unabaguliwa? Tuko mpaka na familia, tuko hapa. Tunabaguliwa ndugu. Tuko familia.
Sisi tuna haki ya kuingia kabla ya mahakama kwanza.
Tuona tuwapange mawakili wetu na hizo mbinu mnatumia mnatuchelewesha. Tushawaambia tunaongea na mawakili. Unapoambia watu wengine waweze kuingia mtuchelewesha sisi. Hizo ni mbinu zenu mnatumia kwenye kesi hii. Yaani nyinyi ni wanufaika kwenye kesi hii, mnatumia mbinu zenu kuharibu kesi, kitu ambacho watu wakubali tumwambia humo ndani jaji.
Habari.